Sawa, zamani kulikuwa kuna ile notion kwamba mchezaji fulani akiwa anaenda kucheza dhidi ya timu fulani ni kama kuna ile hali ya kuwashangaa wachezaji. Tunasema kwamba au akija anaanza kujiuliza huyu ndio fulani, nilikuwa namsikia huyu ndio fulani. Wewe kwa upande wako hii hali ikoje?
Yeah. Kama naweza nikasema ndio hiyo attitude ya kaka Erasto kawahi kuniambia. Maana mimi hata timu ya taifa wakati tunacheza zile nchi kubwa kubwa, unajua wachezaji wengi, wengi wanatoka Ulaya, unakutana na mchezaji, unakutana na mchezaji anacheza sijui Bayern Munich, sijui Choupo-Moting, kama kisi nimecheza naye.
Choupo-Moting.
Mimi mwenyewe nimeshangaa mechi yetu mimi naye, mechi ya marudiano tunacheza Kameruni. Tunaingia tu kwenye warm up, mwenyewe kanifuata kaniambia, wewe ndio umevaa namba 4 mechi ile tumecheza Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nikamwambia ndio. Ndio wewe. Baada ya mechi utanipa jezi lako. Natazama sasa jezi yangu haiwezi kumfiti Choupo-Moting.
Yeye ni mrefu mkubwa,
Yeye ni mrefu kabisa, yani mkubwa bonge. Haiwezi. Mimi nikashangaa nikasema kweli eh. Basi tunacheza mechi, yeye akawa kama wamemgomboa, yani wamemtoa, hajamalizia mechi.
walimtoa
Yeah, lakini mechi ilipoisha alitoka kule kwenye benchi kaja mpaka uwanjani, Derrick jezi.
uwanjani
Kaambia kweli kweli hamna shida. Naye akanipatia jezi lake nikachukua. Nikaenda nayo, lakini mimi najua ya kwake haiwezi, ya kwake ipo kabisa naweka.
Na yeye anaweka kabaki.
Sidhani. Ya mambo kama hayo. Sasa unavyoongelea kuna muda tunacheza na wachezaji wakubwa au timu kubwa, unaanza kushangaa wenzio. Hiyo mimi hiyo attitude sina hiyo. Yaani akili najua ndio timu kubwa, wachezaji wakubwa. Tukiwa kwenye warm up, sitaki niwatizame mimi usoni. Mara nyingi nafanya warm up natizama chini. Sitaki nitizame yani wapinzani. Kama ninajua kabisa hii ni timu kubwa, mfano Yanga, tumecheza na Yanga, tumecheza na Simba, unajua Yanga kuna Wapacome, Waziski, unajua Simba kuna Saido, kuna Chama, sa yani mimi siwaangalii usoni. Tunafanya warm up, mimi macho yangu chini na focus kwenye chini. Sitaki niwaone. Tutakutana tu saa mpira unaanza. Maana hiyo ni kweli kuna muda unapomwangalia usoni kama nakumbuka zamani kabisa. Nimewahi kucheza nilikuwa ningali mdogo. Sasa ikatubidi wanasema tunacheza na timu kubwa ilitoka sijui wapi hivyo. Nikaangalia wachezaji ambao wanacheza, mimi sijaanza cheza hata timu kubwa huko ya. Nikiwaangalia tu hivi, nasema hapa tutatoboa kweli.
Ilikuwa timu gani?
Nilikuwa timu ya chini inaitwa Delta Star, ni ilikuwa second division ya
Ligi daraja la pili.
sasa kuna mashindano ambayo huwa mnakutana na watu kama gesi tumecheza CRDB. Si unakutana na watu ambao wako chini za ligi kuu, Sasa tukakutana na hiyo timu inaitwa Vitalo.
Vitalo mabingwa wa
Yeah, ndio hao jamaa wao kaka walikuwa hapana. Kuwatizama uoga kabisa ukanipanda. Niko sasa hapa wapi? Na kwenye mpira, sio tu kwenye mpira, walitufunga goli 4-1.
Matokeo yalikuwaje?
Sasa we ndo beki. Umeshatuona wachezaji ushaanza ogopa.
Ushaanza kuogopa
Unatoboa kweli utoboe. Na ikanipa akili kabisa.
kwamba
Yani hapo sitizamaki tena. Yani mimi na concentrate tu. Kwanza mechi hizo ndo wachezaji wengi wanapendaga mechi hizo ndo waoneshe yani. Kama kuna mechi ambayo si concentrate sana, si kwenye concentration nyingi, ni mechi kubwa sasa. Ndio nilivyo. Mechi ndogo hizi naziogopa. Naziogopa zaidi. Mechi kubwa ni nzuri maana unakutana na watu ambao wanataka wacheze na wewe inabidi ucheze na wewe sasa uoneshe. Mechi ndogo utaona mtu hana hata sehemu, ni namba 7 lakini unamkuta yuko 9, yani hujui yuko wapi, yani ni kama anakusema ndio mechi zibana naogopaga mimi sasa. Lakini mechi kubwa yani sikuwagi hata na concentration nyingi.
kwa sababu watu wanacheza kwa position. Sawa, hebu tuende sasa tupangie kikosi chako bora cha msimu huu.
Sababu nitajitoa sasa.
Utupangie. Tuanze goli.
Najitia, najitoa.
Utachagua mwenyewe. Kama unaona performance yako unastahili kuwepo kwenye kikosi unajiweka. Kama unaona haustahili, kuna wengine walifanya vizuri zaidi yako, utajiondoa. Lakini tuende sasa.
Diarra.
Goalkeeper wa Yanga.
Diarra. Najua ndio hivyo maisha kama jinsi nilivyokusema, naweza kuwa nimefunga goli nyingi lakini siko kwenye msimu. Tukitizama vizuri Matampi ndo ana clean sheet nyingi.
Yes.
Kwenye mechi ukitizama tu msimu vizuri utaona tu uwezo wa Diarra. Sio eti mimi sijui napenda wa Yanga ndo awe, hapana. Maana mimi niko hapa Timu yangu ni Namungo.
Na Mungu.
Maana kuna mtu hata aliwahi kuniuliza mimi nacheza Namungo, ilikuwa ni mechi gani? Mechi ya Namungo tena na Yanga tumecheza. Hiyo mechi yangu ya kwanza nacheza, wakaniuliza performance yako nzuri, mechi yako ya kwanza kwenye ligi kuu. Hey, hapa wakaniuliza hivyo. Kisha ulivyotoka huko Zambia, hivi unakuja Namungo, timu gani ambayo unaipenda hapa au unaikubali hapa Tanzania kati ya Simba na Yanga? Nikamwambia timu ambayo naikubali ni Namungo.
Wakashangaa.
Wakashangaa, hapana, tunajua kama uko Namungo, kati ya Simba na Yanga unapenda timu gani? Nikamwambia Namungo. Sasa naipendaje Yanga au naipendaje Simba?
Haya, tumalizie kikosi.
Niko Namungo.
Beki mbili.
Diarra.
Beki mbili.
Majina ndio shida. Wa Yanga tena huyu namba 2 kafanya vizuri sana. Hakuna niko nasema na takwimu maana ana assist nyingi sana.
Ana
Hata unaweza kumwachaje ndugu yangu? Uweze kumwacha.
Kushoto.
Hapo sinatokea na system, wewe unaniambia system ya wabeki wanne au watatu au nini? Maana kuna system ya mabeki wanne.
Mabeki wanne. Beki wa kushoto
Beki wa kushoto naweza nikamweka yupo Azam. Simjui jina.
Pascal Msindo.
Yeah, kafanya vizuri. Hata nione hata mechi zetu kabisa jamaa ipo vizuri.
Mabeki wawili wa aliwatesa.
Ipo vizuri. Kupata beki kama yule sio kawaida. Sio kirahisi ya.
Mabeki wawili wa kati
Mabeki wawili naweza nikamtia Baka. Kama jinsi ulisema nijitoe mimi, naweza nikamtia Baka na Chemalon. Yeah. Ndio naweza nikawaweka hivyo.
viungo wawili wakabaji.
Aucho. Aucho anapaswa kuwa pale kabisa namba 6.
Na mwingine mwenzake bado.
Tunatia Aucho pale. Alafu tunatia pale ni Aucho pale kuna namba 6. Pale nini? Tunatia Aziz Ki, tunamtia Faisal Salum, tunamtia Saido Ntibazonkiza na Ojenea.
Bado wawili. Kiungo mmoja wa kati pamoja na striker.
Si nimesema Aucho.
Mwingine namba 8.
Nimesema Aucho. Kisha pale mbele yake namba 8 na namba 10. Si ndio nimesema Aziz Ki na Faisal.
Winga.
Ndio nimesema. Ndio hapo si unaelewa?
Winga Saido.
Winga ndio nikatia Saido.
Mwingine winga.
Chama.
Mshambuliaji wa mwisho
Kuna jamaa kafunga magoli waziri.
Waziri Junior.
Kafunga magoli, sasa unamwachaje mtu ambaye anakufungia magoli ndugu yangu? Huwezi kumwacha. Mtu ambaye anakufungia magoli huwezi kumwacha. Yeah.
Bwana Derrick, mimi nikushukuru sana. Labda kama una neno la mwisho kwa mashabiki wako wanaokufuatilia, lakini mashabiki wa ligi kwa jumla, bila kusahau watazamaji wetu wa Bwigane TV, unawaambiaje?
No, mashabiki wangu nawaambia tuendelee kunisupport. Maana kuna wengi baadhi ya wao Wanamungo, especially Wanamungo walikuwa wakijiuliza mambo mengi, wananipigia masimu, hey, unaacha timu.
Wanakuambia unaacha timu mpaka msimu huu.
Naambia naambia vipi hayo mambo mnayatoa wapi? Acha timu. Tunasikia mkataba umeisha unaondoka. Sasa mkataba kuisha sio kwamba unaondoka.
Sio kwamba
Mkataba unaweza ukaisha wakaongeza ya mambo kama hayo. Lakini kwa sasa hivi mawazo yangu ni timu ya taifa sasa, nchi yangu sasa, ligi imeshaisha hiyo. Na nawaambia mbo waendelee kutusupport, sio mimi tu, waendelee kusupport timu. Tukiangalia mechi kadhaa za mwisho mwisho hapa walikuja kwa wingi na hakuna hata mechi ambayo tumeshindwa, tumefungwa yani.
mmeshinda zote.
Ya tumeshinda, tumegawa, tukasare nini nini mambo kwa sababu amekuja kabisa wakatusupport mengi. Hiyo ndio inatakiwa. Kama unaona hizi timu zetu kubwa zinafanya vizuri, hiyo nayo iko kitu chenye kinawasaidia mashabiki, maana sehemu yoyote wanasafiri. Sana wewe mchezaji ukishaona mashabiki vile lazima utajituma.
Lazima utajituma.
Mwenzio asafiri kutoka sijui
Mpaka
Afrika Kusini kule kwenda kucheza, alafu amejilipia sijui nini, hata wewe umeenda na ndege, lakini yeye ameenda na, kuna mwenye ameenda na basi na kisha umeshafungwa kule, anaanza kurudiaje? Unakuta watu wanapambana sana. Mashabiki wetu kabisa wote kwa jumla waendelee kusupport wachezaji wao, timu zao. Yeah.
Shukran sana.
Asante sana.
Kila laheri.
Asante, nashukuru.